Karibu tena Kenya Tuktuk. Nilikuambia chaneli hii ndo kila kitu, mambo yote ambayo yanaendelea Mombasa kuhusiana na masala ya tuktuk ni hapa hapa ndo unategea. Na kabla tujaendelea, nawahimiza muendelee kusubscribe, mlike, mshare ili ujumbe hizi zifikie madereva wengi wajue kuendelea nini katika sekta ya tuktuk. Leo nimekutana na kiongozi mmoja ambaye ni anapatikana maeneo ya Changamwe. Atajitambulisha, awaeleze ni kitu gani yeye hufanya, na tutaongea naye masuala mengi ya kuhusiana na mambo na hii registration ambayo inaendelea katika Mombasa County ya matuktuk, na pia tutaongelea mambo ya uchaguzi, na pia tutaongelea mambo ya kama ako na azima yoyote ya kuwania kiti chochote katika ofisi kubwa ya Mombasa County. Okay, sasa mimi nakujua, lakini kuna madereva ambao wanatazama na watu ambao wanatazama channel hii hawakufahamu, pengine waeleze ni nini jina zako na ni kazi gani wewe hufanya.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ekasiba Kaka. Mimi ni mkazi wa Changamwe na ni dereva wa Changamwe, kiongozi maeneo ya Changamwe na pia kiongozi katika hii sekta ya tuktuk. Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii niwashukuru watu ambao wanatazama hii channel ya Kenya Tuktuk. Endeleeni kuitazama kwa sababu inafanya tunajua mambo mengi. Jambo la kwanza nataka kuzungumzia kuhusu hii registration ambayo inaendelea. Kwa kweli naam.
Kabla hujaendelea kiongozi, at least washakujua wewe ni nani, na hizi issue tatu lazima tuziongelee kwa sababu unajua wewe umekuwa katika mikutano mingi na viongozi wa serikali, katika hii mikutano ya public participation, hiyo mikutano yote umehudhuria. Je, kuna madereva wanaotutazama wengi wameshindwa kuelewa kwa sababu kuna mixed messages ambazo unashindwa kuelewa ni vipi ni vipi. Mara inasemekana registration ni Monday, mara inasemekana imekuwa extended for 90 days. We kama wewe kiongozi wa maeneo ya Changamwe na pia umehudhuria katika mikutano ya viongozi wa serikali, je, uko na information gani ya kuambia madereva kuhusiana na haya masala ya registration?
Asante. Kwanza haya mambo ya registration tunaunga mkono, sababu ilikuja na nia ya kuleta usalama katika sekta ya tuktuk, na ndio nchi iendelee ama kaunti iendelee, lazima kuwe na usalama kwa kila sekta. Na kumekuwa na watu ambao wako kwa sekta ambao nia yao ni kuharibu hii sekta, na kuna wezi ambao wanajificha kwa sekta. Ndio maana hii mambo ya registration ikakuja ili watu watambulike. Kwa hivyo nia yake na malengo yake ni mazuri, lakini nataka kusema kwamba kuna baadhi ya watu wana zana potofu ya kwamba sasa ndio wamepata chance ya kutengeza pesa. Tulikaa kwenye mikutano si haba, mikutano ya county commissioner, mkutano wa public participation ya DCC na registration tukaiunga mkono 100%, tunaiunga mkono hata leo. Ila tu tunaomba registration ifanywe kwa njia ambayo haitaumiza dereva. Mfano, kila county ama kila sub county wamekubaliana na mambo ya registration, na tumesema kwamba registration ifanyike katika county sub county level, alafu ndio iende mpaka kwenye ofisi ya county commissioner. So registration, upande wa registration tunaunga mkono 100%, na tunataka usalama katika sekta ili kuondoa wale watu ambao wanasema ni madereva na si madereva, wamekuja kwa nia ya kufanya uhalifu kwa sekta, wanamwibia yule customer wengine wanatumia tuktuk kufanya kubeba vitu ambavyo havifai, vitu vya wizi, na wengine wanatumia tuktuk kwenda kufanya uvamizi ama kufanya wizi. Kwa hivyo tunaunga mkono idara ya usalama na tunawaunga mkono 100%. Na swala la registration kwamba deadline ni lini, ni kwamba kila sub county ilitoa deadline, na sub county ya mwisho ambayo tumefanya public participation kwa ufahamu wangu ni Mvita, na walitoa deadline iwe mpaka Disemba tarehe 31. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 kama hutakuwa umefanya registration, unaweza sasa kutoka hapo ukachukuliwa hatua. Kwa hivyo by January kila mmoja awe amefanya registration. Kwa hivyo tunaiunga mkono 100%.
Okay, kuna ukisema unaunga hilo swala la registration mkono, kuna swala lingine ambalo huwa lachibuka hapa kwa madereva.
Kuna pesa ambazo viongozi fulani wanaitisha, unasikia kurejista lazima 1,000 ama shilingi 500. Sasa mlisikizana hii kiwango gani ya iwe ni yaani kiwango cha pesa ambayo kinahitajika kuregister kwa ajili ya hilo zoezi la registration ni free ama ni vipi hiyo mambo ya pesa hapo?
Mambo na pesa, sisi tuna maoni yangu ni kwamba kwa sababu ni data inatakikana na kila mtu anataka akue atambulike anafanyia kazi wapi ama stage gani. Ingekuwa bure bilashi, wangerejesta bure wa madereva, ila wale ambao wanarejesta, yule ambaye anaingia stage ni ataingia based on the constitution ya ile stage. So kama constitution wana charge 500, ataingia na hiyo 500 stage. Lakini kwa masuala ya registration, kwa sababu tuna nia ya kuleta usalama na kila mtu atambulike, hili swala lifanywe bure ili kila dereva aweze kufanya nini, afanye kurejista, sababu sasa uchumi kidogo unafinya kila mmoja. Na sasa ukianza kuitisha tena dereva shilingi 1000, unajua utakuwa unamfinya. So kama ni mambo ya pesa, afadhali tunaona NTSA ingilie kati, kwa sababu ni serikali ichukue data ama registration ifanywe bure ili dereva asiumizwe. Na narudia kwamba vyama viko na certificate na viko na katiba yao. So wakati mtu amekuja anataka kujoin stage, kuna vile katiba yao inasema for you to join this stage lazima utoe registration fee ya 500, 1000, 2000, 5000, whichever, vile kulingana na vile ile stage wamekubaliana. Lakini swala nzima la registration, kwa sababu ni county, watu wapewe namba. Kwani kupewa namba mpaka ulipe? Namba number 1, number 2, number 3, number 4 mpaka ulipie? Ikuwe bure. Na kama wanaona kwamba hawawezi kufanya bure, then through county commissioner tuweze kupata NTSA itusaidie serikali kupata data ya dereva ni nani, anafanya wapi, yeye ni dereva wa wapi, ana gari gani, ili kukitokea jambo ni rahisi kumtrace.
Okay, vile najaribu kuelewa hapa ni unamaanisha kuwa dereva kama ni details zake afanywe registration bure, lakini kama ni mambo na stage, kila chama iko na katiba yake na sheria zake.
bure, na sheria zake
Sasa kama anataka kuwa memba, ataambiwa kuwa memba wetu ni hivi na hivi.